Bwana asifiwe. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46. Marko sura ya 10 mstari wa 46 anasema, wakafika Jeriko. Hata walipokuwa wakashika njia kutoka Jeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule mwonaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Na aliposikia kwamba Yesu Mnazareti anapita, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akajibu, Mwalimu wangu, nataka kupate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe sana. Bartimayo alikuwa kipofu, lakini alikuwa na vazi. Aliposikia Yesu anapita na upofu wake, akaelekea mahali ambapo Yesu yupo. Wale watu ambao wameongozana na Yesu wakamwambia, wewe acha kupiga kelele, tuko na mtu mkubwa hapa, tuko na mheshimiwa hapa, Yesu Kristo, usipige kelele. Lakini walivyozidi kumzuia ndivyo alivyozidi kupaza sauti. Bwana asifiwe. Wanavyozidi kukuinukia wewe, na wewe ndio uzidi kupaza sauti kwa Bwana.
Yes.
Mtu asikunyamazishe kwa jina la Yesu. Mtu asikunyamazishe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu akasikia kuna sauti fulani inaniita. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kwamba mkutano ni mkubwa, watu wako wengi, lakini kuna sauti maalum inaniita, naisikia. Mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu aliposimama, cha kwanza kabisa Bartimayo akatupa vazi yake, akaruka, akamfuata Yesu. Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe. Akasema, nataka kuona. Watu walipomzuia hakukubali. Kuna vazi umevalishwa wewe, lakini mchana wa leo jinsi ambavyo utaliamini neno, kiwango hicho hicho ndicho ambacho mavazi yako leo yanakwenda kutolewa. Bwana asifiwe. Akaruka, akalitupa vazi. Ndio maana nimesema upofu nao ni vazi. Bartimayo akasalimika kwa juhudi zake mwenyewe. Mambo ya Mungu, tia juhudi mwenyewe, tia juhudi mwenyewe. Usimwangalie mwenzako wa pembeni, wewe mwenyewe tia juhudi mwenyewe. Maana usiku wa manane unaamka unalia,